Wĩ Oliva na Omega, twĩũthaitha wĩ mwĩa nĩwaĩlĩte.
That's when they realized kwamba nguo yangu imetoboka wapi, and that was the reason why sikuwa ninataka. So akaniambia, "Ah, I'm sorry, I'm sorry, sikujua kama nguo iko hivi. So nimeguza, nitakupatia kaunda suti yangu moja na viatu zangu." Na akaenda akanipatia kweli kaunda suti yake moja, ilikuwa ya inakaa kama greenish greenish hivi na tu viatu twingine twa white. And who am I to reject them na sikukuwa na nguo? And I took them. In fact nilikuja hata nazo kitu hizo nguo. I don't know mahali zilienda, I don't know. So around 2010, I saw a vision. I saw myself preaching and planting churches within the Kamba community. I didn't know how God wanted me to do it, but eventually around 2011, the voice came. And the voice came how? Somebody came and told me there is an NGO that is coming all the way from Canada. And this NGO iko na pesa nyingi, inaitwa G. And we need young people that we can put on the field so that they can manage this thing. So in 2012, I came in Kitui, mwezi wa nne, purposely coming to meet those white people from Canada. I was not coming to start a ministry. And when I landed here, the white people delayed. And when the white people delayed, I started preaching the gospel because I cannot be idle. And that is how mwezi wa nne nilienda mahali panaitwa Kaveta. And when I landed Kaveta, I met the family ya mama ambaye anaitwa Mama Kemutano hapa. The entire family yote ikaokoka. Hata wenye wame backslide wote walikuwa wameokoka. The entire family mpaka hata na walevi na wote wakaokoka. Na wakaniambia this house imekuwa a church. And we started a service hapo ya every Tuesday mahali ambapo panaitwa Kaveta, pastor anapajua. So I went back to Mombasa around after mwezi wa nne. Nikaenda nikashuka Changamwe. Niliposhuka Changamwe hivi, no, it was around, nilimaliza miezi miwili hapa Kitui, it was around June. Kushuka tu kwa gari, I heard a voice ikaniambia, "Go back, book another ticket and go back to Kitui." Nilikuja Kitui na suruali moja na shati moja. Niko na kamfuko kadogo kenye nilikuja nako kanakaa kama ka handbag, ndio yenye nilikuwa nimeweka hizo nguo. I did not carry anything else. And from 2012 I've been in Kitui. Tulipokuja Kitui hatukuanza huduma hapa. Tulianzia huduma mahali junction pale. Kanisa ikiwa na more than 100 people, we woke up in the morning one day na mwenye alikuwa ametupatia the venue akatuambia hamtakaa hapa. Na akasema kila kitu ambayo iko hapa within my compound ni yangu, itaachwa hapa. Vyombo, tulikuwa na keyboard kubwa sana ya Casio, kubwa kuliko hata hii iko hapa. Vyombo, speakers, microphones, viti, hata watu. He left everything there. Pastor akaniuliza, by that time Pastor Benny alikuwa amejoin kanisa, akaniuliza tutafanya nini? Nikamwambia pastor, hapa hakuna ya tutafanya nini. Haiwezi kupita hata Sunday moja bila kuabudu. And we started moving around. Tukaenda pale kwa Kasimba, tukamwambia Kasimba tunataka mahali pa kuabudu. Kasimba akatuambia hapa katikati ya hii nyumba yangu mnaweza kuwa mnafanyia ibada hapa, ikifika saa 6 mnamaliza. We agreed na tukakubaliana mpaka pesa. After tumetoka hapa, akaitwa na mtu akamuuliza, unajua huyo pastor mwenye umemkaribisha hapo, ile maombi anaomba, akianza kuomba utakufa ukiwa kwa nyumba yako. Kasimba akasema mimi sitaki kukufa. If this man is a murderer, mimi sitaki kukufa. Aka change mind. Time yenye sasa nilikuwa tunakuja kumlipa pesa ndio tuanze ibada Jumapili, akaniambia hakuna mambo ya nyumba hapa, hiyo imeisha. So tukasema tutafanya nini? Mtu akatuambia njooni niwapeleke mahali, and we came and we saw this house ikiwa imeandikwa NAK Kenya, sijui ni NAK Kenya ama nini pale nje, na hapa nyuma palikuwa ka forest kavanditwe meso. And funny enough, to prove that it was God, tulipoenda kwa mwenye hii uwanja, alienda akatuambia mtakuwa mnalipa rent ya 2,000 But kwa saa hii hakuna pesa ninataka. Endeni mkaanze ibada na mkipata pesa mtaniletea. I have never seen that. Na ni mtu wa mjui. And we started here. Pastor Ben nikamwambia ikifika saa 2 naenda fagia hapa mahali. Napenda watu wa imani. Napenda watu wa imani. Na hakukuwa na kiti. Kuna lifomu fulani hapa lilikuanga lizito, hilo lifomu sijui lilienda wapi. Hiyo ndio lifomu tulikuta hapa na ndio tulikuwa tunakalia. Na tukahubiri hiyo siku, nakumbuka nilihubiri tena mahubiri makali sana, watu walikuwa wanapita hapo wanachungulia wanashindwa, what is happening? What kind of a church is this? After Sunday ya kwanza, Sunday ya pili, nikaona watoto wameanza kukuja. Wewe hujui venye mchungaji anasikianga uchungu wakati Mungu amempatia message na anakuja kwa ibada anakuta viti ziko empty, hakuna mtu wa kureceive that message. If you understand how painful it is, you will appreciate. Ukiwa mhubiri, hata kama uko kwa open air na uone kama mtu kamoja kamesimama kana kusikiliza, you will appreciate it. And we did it and we did it until I met a brother hapa town, akaniambia chukua hii keyboard, chukua hii microphone, chukua hii generator, chukua hizi speaker, chukua everything, go and do service. Ukipata pesa utakuwa unanilipa. And we started doing it here. Ladies and gentlemen, that is how Temple of Glory was born. And that is how you came. Nikikuuliza ile siku ulijoin hii kanisa, ulikuja kujaje? You may not even explain. Lydia, umekuwa invited in this church many times, but you never thought you will ever be a member of this church. And it happened one day you came. When I met Shadrach the first time, alinijibu with a lot of arrogance. Because nilikuwa nimempelekea kitu akanichomee pale. Sijui ilikuwa nini alikuwa ananichomea, alikuwa anafanya kazi ya welding. Shadrach never thought kwamba this man one day will be his pastor. Akasema hiyo kitu haiwezi kuchoma mpaka pesa ilipe mwanzo. I said, okay, we paid. And nikaona this one it can be a good protocol. Unajua Yesu hakuwa anaita tu kila mtu. Yesu alikuwa anaangalia character ya mtu, anaona hii character hii ikikuwa transformed in the kingdom of God, it will become a vessel. And that's how I liked Shadrach. And by that time akaenda akashikwa akakaa seli for some days. When he came back nikamwambia, now Mungu amenituma. Sit down and I will mentor. Why am I narrating all this history and all these stories? I'm not boring you, I'm not wasting your time. I'm trying to create a burden within your heart for this vision. I'm trying to pass a picture of the vision that we have and where we are coming from so that it becomes part of you, and everywhere you go, you think about it, you pray about it, and you feel it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nobody thought kwamba one day tutadedicate a document ya title deed worth 750,000 so far. Nobody thought kwamba that one is to happen one day. But now God is making those things possible. The other day I was evaluating the instrument that we have here, and I realized if you take this instrument to the market right now, although zimetumika, not less than 350,000. You see, nobody thought kwamba hizo vitu siku moja zitafanyika. But by the grace of God, Mungu ametufavor na ametupeleka mbali sana. A church that you cannot trace our history, that church is not a church to follow. Umesikia venye nimekuelezea hiyo story ya is a testimony. If I put it in writing, it will be a book. Sawa sawa? Why? Because it's a God who takes people from one glory to another glory. So maybe in the next 2 years I will be talking about when we used to sit down. This kind of meeting now zitakuwa zinafanyika even in my absence, because God is going to raise more leaders ambao will take over in this kind of things. So kanisa kama hii ikiwa hivi iko, still kuna mtu ambaye anasikia kwamba this is not the right church to worship. Kuna mtu pia atasikia kwamba this is not the right place for my standard. Kuna mwingine atasikia kwamba this is not the place where God can be found. Na kuna mwingine atasikia ya kwamba If there is a church to worship, is this one. Hiyo yote iko na haipaswi kubadilisha msimamo na mtazamo wa mtu ambaye amebeba maombi. Nimewaita hapa niwakumbushe tu kitu kimoja, kwamba mmeitwa na Mungu, hamjaitwa na pastor. Hakuna pastor ako na uwezo wa kuita mtu. Hakuna mchungaji ako na uwezo wa kuajiri mtu kanisani. Hakuna mchungaji anaweza kuappoint mtu kufanya kazi ya Mungu. It is God who calls people. Na akikuita hauwezi ukapinga, kwa sababu hata ukijaribu kupinga, Mungu ako na njia zake za kukutafuta until he finds you. Nyela newiye witano wa Ngai at the age of 22 years. Ndiamwia Ngai, I'm a small boy. I responded. I used to preach and people, they look at me wanafanya kichwa hivi. Huyu kijana si angekuwa shule sahihi angesoma, maisha yake ingesaidika. What is he doing now? Unaona mzee mkubwa na kitambi yake ametoka port, sasa hiyo ndio amekula tule tumirija tunamatwani nini tuite wala lato misakiki, anafanya tungeti namna hiyo, anaangalia kijana. Hao vijana sampuli hii watatokea wapi? Look at this boy, he's like a madman. Anaenda akiongea ongea kwa barabara peke yake. If those people see me today, they might seek help.
Come on, help me sing.
You see? Nimewaita hapa niwakumbushe kwamba ni Mungu amewaita. Na kama kuna kitu nafanyanga katika nyumba ya Mungu, kifanye ukijua kwamba unayemtumikia huwa ana mark everything you do every day.
Yes, oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Wĩkwatyo wakwa. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus.